Mkongwe wa muziki wa Bongo Flava Selman Msindi maarufu kama Afande Sele amezibwatukia kwa maneno makali sana klabu za Simba na Young Africans kwa kuzitaja kama makaburi ya soka la Bongo kutokana na sehemu ya maamuzi ambayo klabu hizi zimekuwa zikifanya. Afande Sele ametumia ukurasa wake wa Instagram akieleza kwenye andiko lake ambako akizilaumu Simba na Yanga kwa kusema zimekuwa zikiua soka la Tanzania, na akaenda mbali zaidi kwa kutoa shutuma za kupanga matokeo kwa kununua wachezaji wa timu pinzani na waamuzi ili kushinda michezo ya ligi kuu ya Tanzania bara eti kwa kisingizio cha kuwa mabingwa katika mashindano ya ndani. Mkongwe huyo pia amegusia suala la Simba kumleta kocha mkuu mpya kutoka nchini Brazil, Roberto Oliveira Gonçalves do Carmo almaarufu kama Robertinho, ili hali tayari wamekuwa na kocha mzawa Juma Mgunda ambaye ameonyesha kuwa na mustakabali mzuri na kuipa matokeo timu katika michuano ya kimataifa na ile ya ndani ya Tanzania bara. So Afande Sele yeye anaona Simba haikuwa na sababu ya kuchukua kocha wa nje wakati huu. Anasema hatoshangaa kuona timu ikivurugika na kupoteza mwelekeo zaidi badala ya kuimarika, katika sehemu ya taarifa ambayo yeye ameweza kuichapisha zaidi na zaidi. By the way, anasema hata sijui ni kipele gani huwa kinawasha au kinawawasha viongozi wa timu zetu hizi zilizozeeka bila kuwa na historia za maana kwenye mpira wa Afrika zaidi ya kubadilishana ubingwa wa ndani ya nchi zenyewe miaka yote, huku sababu kuu ya ubingwa wao ukiwa ni kununua mechi kuanza kwa wachezaji wa timu pinzani hadi waamuzi. Tukiachana na ushabiki maandazi wa kikondoo, utagundua kuwa Simba na Yanga ndio kama makaburi ya mpira wa Bongo kutokana na aina ya viongozi wake, wazugaji na wapigaji, na pia kutumika kisiasa nje ya kanuni sahihi za mpira. Hizi timu zenyewe ndio zinaongoza kutumia pesa nyingi kila msimu kwa ajili ya usajili wa wachezaji wa nje na ndani ya nchi, lakini pia ndo timu zinazoongoza kununua hata mechi na timu ndogo ili kupanga matokeo ndani ya uwanja. Afande Sele anaendelea kuandika kupitia kwenye mtandao wake wa Instagram. Anasema hayo yote yanasababishwa na kuongozwa na waganga njaa au watu wanaotafuta maslahi yao ya kisiasa lakini hawana maarifa yoyote kuhusu mpira wa miguu. Afande anaendelea kuandika, anasema kwa mfano Simba ya msimu huu na msimu uliopita, tangu mwanzo tuliona kuwa usajili wake sio mzuri kivile kama hadhi na ukubwa wa timu, na hii ni kwa sababu mdhamini Mohamed Hassan Abbas Gulam Dewji ni kama alishaanza kuikatia tamaa kiaina, na sisi wengine tuliona hilo mapema, ingawa tuliposema ukweli huo makolo wenzetu walikuja baizee wakatuijia juu na kuongea kila aina ya kashfa. Sawa na wakati ule nilipowaonya makolo wenzangu kuhusu snitch wa Manara enzi zile akiwa Simba hadi walipoyaona kwa macho yao wenyewe. Afande hakuishia hapo, anaendelea kuandika kwenye mtandao wake, anasema wote tunajua kama Simba ya wakati huu ina shida nyingi za kiuchumi kwa kuwa mdhamini mkuu haeleweki, yupo mguu nje mguu ndani. Hivyo timu inatakiwa ijibane sana kuepuka matumizi makubwa yasiyokuwa ya lazima. Kama swala la kuchukua kocha wa nje wa gharama kubwa katika wakati ambao timu ina kocha mzawa na anayefanya vyema pamoja na udhaifu wa kikosi uliosababishwa na mdhamini janja janja, sioni sababu wala ulazima wowote wa Simba kuchukua kocha wa nje wakati huu zaidi ya mwendelezo ule ule wa wapigaji wa timu hizi kutafuta 10% kwenye mikataba ya kuwanunua hata kwenye mishahara ya hao walimu na baadhi ya wachezaji vilaza kutoka nje. Baada ya usanii huu wa kipuuzi waliofanya viongozi wa Simba, sitoshangaa kuona timu ikivurugika na kupoteza mwelekeo zaidi badala ya kuimarika. Each one teach one, sina hatia. Ameandika Afande Sele, msanii mkongwe wa muziki wa Bongo Flava na Mfalme Rhymes, mfalme wa mashairi kutokea hapa nyumbani Tanzania. Amani Soya anasema by the way, huu ndio ukweli kabisa. Wana Simba hapa viongozi wametukosea sana. Binafsi sioni sababu za msingi za kumwondoa Juma Mgunda. Mgunda ametukuta katika hali mbaya, katupeleka makundi CAF. Kuna wachezaji walikuwa wameshatoka mchezoni kama Captain na Onyango, lakini ujio wake wote hawa wana perform vizuri na timu inacheza vizuri. Sasa unajiuliza kuna ulazima gani wa kumwondoa Mgunda, au ndio fikra za kitumwa za kuthamini wazungu? Huyu kocha mzungu ni mzuri, lakini hajaja wakati sahihi. Sina hatia.
By the way, kuna baadhi ya mashabiki ambao wanaonekana kukubaliana na maoni ya Afande Sele na kuna wengine ambao wanaonekana kupingana ama kutofautiana na maoni ya Afande Sele. Afande Sele kuna muda kijana anaandika huwa unakaa na vijana wasomi wenye age kati ya miaka 25 hadi 35 wakupige new ideas. Always wewe unasimamiaga kwenye local ideas tu. Una receipt yoyote hapo inaonyesha timu iliyonunua matokeo. Acha misisimko ya kilegend kaka. By the way, huu ni ujumbe ambao ulimuibua Afande na kuja kureact kwenye reply session kwenye Instagram account yake, na anasema moja ya faida za viongozi wapigaji wa timu hizi ni mashabiki viazi kama wewe unayeuliza mduku wa mbwa wakati mkia unaouona, kwamba hujui kuwa hizi timu mara nyingi hununua mechi. Mimi ni mfalme wa mashairi nchi nzima, hiyo ni kubwa kwangu zaidi ya tuzo za views wa kununua mitandaoni. Binafsi kama mshabiki, basi kuna muda unakubali mpinzani wako akishinda basi muheshimu. Umeandika article ndefu kisa Simba kafungwa, kwani angeshinda asingekuja yote haya. Najua ndio tamaduni za sisi mashabiki kupenda vizuri tu. Na jana Mgunda kaweka vijana ambao hawapati namba sana na wakafungwa goli la kona. Pongezi kwa Mlandege, tukubali hali hata Mlandege nao ni timu, mashindano yenyewe hayana pawa sana, ni kufanya mazoezi na utimamu wa mwili, akili. Hata wachezaji wakiumia ni hasara tu. Binafsi bora tu warudi Simba wajipange na ligi kuu, klabu bingwa. Yani hata Mgunda mwenyewe ajui hata ratiba mashindano Bonanza, ni mtazamo tu. King Sal ameandika Rashid Kasim kwenye Instagram comment kwenye mtandao wa Mfalme Rhymes. Sasa Afande Sele amekuja amereply comment na akasema, nimeandika kuhusu nafasi ya Mgunda wakati huu kulingana na hali ya timu kiuchumi na matokeo ya uwanjani. Achana na matokeo ya jana. Bado naamini moja ya mtaji mkubwa wa viongozi wa hovyo wa timu hizi ni sababu ya timu kudumaa ni aina ya mashabiki wake wengi wasiojulikana au wasiojua kitu, lakini wanajifanya wanajua. Huwa unasoma na kuelewa hoja kabla haujakurupuka kujibu kivivu. Haya ni maoni ya Mfalme wa Rhymes kwenye Instagram. By the way, ukipita kwenye Instagram account yake utakutana na hilo chapisho na utaona comment kede wa kede ambazo zingine zikipongeza na zingine zikimvunjia heshima, na hii ni kawaida sana kwa sababu hata mimi hapa kumekuwa kuna comment nyingi tu ambazo zinatoka, so tunazipokea katika muktadha wa tofauti kwa sababu tunaamini story ambazo tunazitoa zinakuwa ni zenye mlengo wa kujenga zaidi. Kwa ajili kocha mpya kwenye experience zaidi sioni tatizo, lakini tatizo ni delays kwenye usajili. Tulitegemea baada ya kujifunza mapema kabisa ligi imeanza usajili ukabuma, tulitegemea dirisha dogo tuwe tulishaandaa silaha zetu kabisa. Ikifika muda ni kufanya mabadiliko tu, lakini mpaka sasa hakuna sehemu ya mabadiliko. Sasa haya ni sehemu ya maoni tu Afande Sele ameandika, lakini pia wewe una nafasi ya kuweza kutoa comment yako hapo chini, na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Mimi naitwa Musa Nkoni.